Ndiyo mwanamichezo, karibu ndani ya sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa. Kubwa zaidi nakwenda kuiangaza hatua ya robo fainali ambapo timu za Tanzania mbili zimeingia katika hatua ya robo fainali. Leo hii nipo na George RWECHUNGURA ambaye anakwenda kuiangaza mechi ya Simba Sports Club ambao wanataraji kwenda kucheza katika jiji la Cairo dhidi ya National Al Ahly. Mchezo wa kwanza tunafahamu ulimalizika Benjamin Mkapa kwa Simba kupoteza kwa goli 1-0, na sasa wanaelekea kule Cairo kwenda kuwakabili National Al Ahly. Je, tutaraji kuona mchezo wa namna gani? Lakini pia tuweze kuona, je, Simba tunaweza tukasonga mbele na kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania? Usitoke katika chaneli yako hii, basi embu subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare na wengine mbalimbali ili uweze kupata update mbalimbali ndani ya Steam TV. George RWECHUNGURA, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Poa, naona kodi zako ulizokuwa umeziongea siku kadhaa kabla ya mechi ya Simba na National Al Ahly ndicho ambacho tumekwenda kukiona.
Yap, na nilizungumza kabisa ukubwa wa Al Ahly, level yao pengine inaweza kuwa ni threat kwa Simba, lakini yale maeneo ambayo yalikuwa na Ahly kuwa bora zaidi ni maeneo pembeni ya uwanja, kwa maana ya upande wa kulia Mohamed Hani, upande wa kushoto kwa mkongwe Al Malul. Na kama uliangalia kwa makini, assist ilitoka kwa Mohamed Hani upande wa kulia, lakini Al Malul alifanya balaa moja kubwa sana. Hakuassist kwa maana Simba hakuruhusu bao lingine lote, lakini angeweza kuwa na assist nyingi zaidi, pengine hata assist mbili katika ule mchezo. Kiufundi zaidi, kule ndio sehemu ambayo Al Ahly wana nguvu kubwa sana, kwa sababu wanaposhindwa kupita njia ya kati, mara nyingi wanatumia upande pembeni kwa ajili ya kutanua uwanja, kutanua pinzani na kupata nafasi kupita njia ya katikati.
Bwana, sasa basi hayo yameshatokea na tumeona Simba imeweza kupoteza kwa goli 1-0 hapa Benjamin Mkapa, ambapo slogan yetu ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Hatimaye wameweza kupata matokeo kwa mara ya kwanza hawa National kwa mara ya kwanza, lakini kwa tabu sana na wamechezewa mpira mwingi sana, lakini bahati haikuwa upande wetu. Je, unaona nini katika mchezo wa pili ambao unakwenda kuchezwa jijini Cairo?
Kwa matumaini ya Tanzania kwamba Simba Cairo sio wageni. Simba Cairo ana historia napo. Mara ya mwisho wamecheza pale, wametoka sare na walifunga bao. Ilikuwa ni sare ya bao 1-1, mchezo wa AFL, African Football League, na hawa Al Ahly. Lakini Cairo ndio sehemu ambayo Simba waliwahi kuandika historia kubwa ya kumtoa bingwa mtetezi mwaka 2003 akiwa wakicheza dhidi ya klabu ya Zamalek, ambao kipindi kile walikuwa ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa, na Simba kuandika historia ya kuingia hatua ya makundi kwa kipindi kile. Kwa hata sasa hivi pia inawezekana, kwa sababu historia, tunaposoma historia huwa inatukumbusha yaliyopita, lakini pia inatabiri yajayo, na historia huwa ina tabia kujirudia. Inawezekana historia ikajirudia katika sura nyingine baada ya miaka takriban isiyopungua 21, tukaja kushuhudia kitu kama kile ambacho tulikushuhudia mwaka 2003. Lakini kubwa zaidi si swala la kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, si swala la kuwa na wachezaji mahiri zaidi, lakini hapa unaongelea swala la kujitoa na kujituma, kwa sababu Simba wamezidiwa pakubwa na Al Ahly in terms of ubora wa wachezaji, benchi la ufundi stahiki, kwa maana mishahara na posho, wamezidiwa pakubwa sana na hii klabu ya Al Ahly. Al Ahly naweza nikasema ndio klabu tajiri zaidi kwa bara la Afrika, na ndio maana ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa Simba silaha yao kubwa ni kujitoa, ni commitment kwa 100%. Mimi naamini katika uwezo wa mwalimu Abdullah Benchika kwa sababu akiwa na RS Berkane aliwahi kutoa kombe la shirikisho, akiwa na USM Alger msimu uliopita alitoa pia kombe la shirikisho, lakini huyu huyu mwalimu Benchika aliwafunga Al Ahly katika African Super Cup, CAF Super Cup, sio, akiwa na klabu ya USM Alger, yani bingwa wa ligi ya mabingwa wanapocheza na ligi bingwa wa kombe la shirikisho katika kufungua michuano ya Afrika, walipokutana na Benchika alipata matokeo chanya mbele ya Al Ahly.
Yes. Ndio. Ndio.
Kule alikuwa na USM Alger ambayo kwangu mimi pia naiona ni klabu ya kawaida sana.
Ndio. Ndio.
Tulishuhudia kicheza na Yanga, in aggregate walitoka sare kwa maana 2-1 alishinda USM Alger Tanzania, 1-0 alipoteza Algeria, 2-2 in aggregate, kitu ambacho naweza nikasema kwamba USM Alger hawakuwa mbali sana na Yanga katika performance uwanjani.
Ndio. Ndio. Ndio.
The same applied hata sasa hivi. Ukiangalia mchezo uliopita wa Simba na Al Ahly, performance wise unaweza kusema hizi ni klabu ambazo zinawiana sana katika kila kitu, kwa maana kwamba ndani ya uwanja katika ile teamwork, na Simba pengine walikuwa bora zaidi katika teamwork kuliko Al Ahly, lakini mwisho wa siku ni uzoefu pamoja na ile profile tunasema kwamba mkubwa ni mkubwa, ndio kitu ambacho kilikuja kutoa utofauti wa matokeo katika mwisho wa mchezo, 1-0.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Simba ameruhusu moja nyumbani, Al Ahly anaweza akaruhusu mabao moja, mabao mawili ama na kuendelea.
Ndio.
katika ardhi ya nyumbani kwao nchini Misri.
Ndio.
Kikubwa kama nilivyosema ni commitment, kutumia kila nafasi inayopatikana, lakini kuwa na nidhamu ya mchezo katika muda wote, kwa maana kuanzia kipenga dakika ya kwanza mpaka mwisho wa mchezo. Naamini kabisa wanao uwezo wa kushikilia bomba, lakini pia wanao uwezo wa kuongeza nafasi za mabao na wanao uwezo wa kufunga, kama tu anayesimama juu kama mshambuliaji wa mwisho atakuwa na umakini walau kwa 80% mpaka 90. Kwa hiyo mechi inaweza, Simba anaweza akaichukua mechi kama alivyochukua Dar es Salaam, ama vinginevyo anaweza akaopt kwamba waiachie mechi ibaki kwa Al Ahly, then wao wabaki kufunga mabao na kuzuia tu ili kutunza nidhamu ya mchezo. Yeah.
Na tukiangalia huu mchezo tulimuona Benchika akiwa ameingia na viungo watatu, kwa maana ya kwamba alikuwa na Babacar Sarr, alafu akawa na Sadio Kanouté, alafu pia na Fabrice Luamba Ngoma. Hao wote walikuwa wamewatumia na Kanouté tulikuwa tunamuona anatumika katika eneo la juu zaidi na aliweza kufanikiwa. Wakati eneo la mwisho alimtumia force number 9, nafikiri alikuwa Kibu Dennis ndio alikuwa amemtumia kwa ile first half. Unafikiri approach hii akienda kui apply ugenini inaweza kumsaidia kama ilivyomsaidia hapa nyumbani?
Inaweza kumsaidia na kumsaidia ama kutomsaidia, hapo unaweza ukaangalia mifano miwili. Inaweza kumsaidia tukiangalia reference mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ambao ndio mchezo wa mwisho Simba kucheza away katika michuano hii. Walitoka suluhu. Lakini mchezo ambao Simba walitengeneza clear chances ikiwemo Sadio Kanouté ambao alikuwa anacheza katika eneo la ushambuliaji, kwa asili ni kiungo wa chini, lakini anacheza katika eneo la ushambuliaji na alipata clear chance japokuwa alishindwa kuiconvert, lakini kupata nafasi ni jambo la kwanza na kutumia jambo lingine.
Ndio.
Na mchezaji ambaye anaonekana kupata nafasi za wazi, kwanza lazima mpe credit.
Ndio.
Sio kila mchezaji anayeweza kujiposition akapata nafasi ya wazi ambayo mshabiki anaweza akamlaumu kwa nini amekosa.
Ndio.
Swala la convert ni lingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa Simba ana create nafasi kwa kutumia mfumo ule ule kumchezesha Saido kama sehemu ya mshambuliaji, anaweza pia akamchezesha hivyo na nafasi zikatengenezwa, lakini siku hiyo pengine umakini ukawa ni mkubwa zaidi katika kubadilisha nafasi kwa mabao.
Ndio.
Simba anaweza akachukua mchezo ama kufunga mabao kwa staili ile ile ambayo benchi amekuwa ameingia katika mchezo dhidi ya ASEC na staili ile ambayo ameingia katika mchezo dhidi ya Al Ahly, kwa sababu nafasi inatengenezwa isipokuwa ni convert. Kwa hiyo inaonekana kabisa mfumo unalipa, ila isipokuwa ni usahihi wa matendo ya mwisho, kwa maana usahihi wa kumaliza nafasi kuwa mabao, ndio hapo tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika striking force, katika eneo la ushambuliaji ndio sehemu ambayo Simba inayoangusha, lakini mfumo unaenda vizuri, namna kujilinda, kwa sababu katika michezo miwili dhidi ya ASEC kuruhusu bao, dhidi ya Al Ahly wameruhusu bao moja. Baadaye katika safu ya ulinzi wako vizuri, mechi mbili bao moja, wako vizuri kwa kitakwimu, lakini katika nafasi, katika utengenezaji wa nafasi pia wako vizuri, wanatengeneza nafasi ambazo hazipungui tatu kwa mechi, clear chances hazipungui tatu. Kama kutakuwa na usahihi, maana yake ongeza kufunga mabao matatu na kuendelea. Kwa mfumo unaweza ukalipa, naweza kaingia na mfumo huo, isipokuwa nafikiri kuna umuhimu sasa wa kumtumia mshambuliaji wa mwisho ambaye ni 100% pure striker, aidha ni Fred Koblani, lakini kwangu mimi napendekeza ni Pa Obed Job ambaye ana faida pia mipira ya hewani. Katika mchezo dhidi ya Al Ahly, mipira mingi ya cross walikuwa wanacheza walinzi, aidha kama si Rami Rabia nahodha, basi atakuwa ni Abdul Munem ambao walikuwa na dabu pale nyuma. Baada ya kuingia pa Omar Jobe, angalau mipira ya juu walikuwa na wania, kama si Abdul Munem basi atakuwa ni Rabia, basi ni Pa Omar Jobe.
Basi Job
Kwa hiyo Pa Omar Jobe anakuwa na faida ya kucheza kama ile striker pale juu kwa ajili ya mipira ya juu. Anaweza akamintroduce katika mchezo, halafu akachagua mmoja wapo kata Saido ama Kibu Denis au game changer. Ni kwa nini? Kwa sababu Saido ni mchezaji ambaye ana skills, ana faida pia ya kuwa pace specialist, ana faida ya mipira ya kutenga. Saido ana faida ya nguvu, spidi, lakini pia anatimiza majukumu yote. Kushambulia yupo na katika ukabaji pia yupo. Kwa hiyo hawa watu wawili, mmoja wapo anaweza kaopt kumwanzisha benchi ili pa Omar Jobe aingie, sawa, katika nafasi mojawapo, na Saido ama Kibu Denis atokee benchi kuja kuongeza nguvu katika kipindi cha pili.
Ndio. Ndio.
Na akifanya hivyo basi mimi nafikiri kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuchukua mchezo ama pengine matokeo yanaweza kawachana kwa upande wao na kufuzu kwa hatua nusu finali.
Basi hivi ndivyo anavyomaliza George RWECHENGURA, anakuambia mfumo kama mfumo unalipa kama vile ambavyo unaweza kupata nafasi na kuzibadilisha kuwa magoli, kwa sababu kupata nafasi ni jambo lingine na kuzigeuza kuwa magoli hilo ni jambo la pili. Lakini pia ni tumsifu zaidi yule ambaye anatengeneza nafasi hadi mtazamaji unakuja kuona hii ni nafasi ya wazi kabisa, kwa nini amekosa? Si kila mmoja anaweza akaitengeneza nafasi. Tumeona Simba ametengeneza nafasi nyingi sana wakiwa Dar es Salaam, unaonekana kabisa mfumo wa Benchika uliweza kuingia zaidi, na kikubwa ambacho anaweza kukihanikiza katika mechi hiyo kwamba mfumo huo ukatumike pia Cairo, lakini hakikisha katika kila nafasi ambayo inapatikana iweze kupatikana goli. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda. Leo nilikuwa nimemtembelea mwanamichezo na mchambuzi nguli kabisa huu George RWECHENGURA. Tulikuwa tukiangaza mechi hii ya Simba dhidi ya National Al Ahly. Matokeo tutayapata siku ya mechi ambapo tutakwenda kuitazama na kuja kupata matokeo, lakini hizi ni analysis ambazo tumezipata kutoka kwa mchambuzi nguli kabisa. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.